Okay, twende moja kwa moja kwenye video yetu ya leo. Anza kwa kuandaa tangawizi. Imenye vizuri, hakikisha unaikwangua maganda yote yanatoka. Yes, unaweza ukatumia kisu au kama una kifaa cha kukwangulia kama mimi hapa, unaweza ukakwangulia ili mradi maganda ya tangawizi yatoke. Tumia maji safi kuosha tangawizi yako. Kama kuna maganda yote yamesalia, pia hakikisha unatoa na uiweke tangawizi yako katika hali ya usafi. Baada ya kuisafisha tangawizi yako, hakikisha unaiponda vizuri. Unaweza kutumia kinu kidogo kama unacho, au kama una kikwangulio unaweza kukikwangua mpaka vipisi vipisi vyote viishe, iwe soft yani, itoetoe maji na nyuzi nyuzi. Changanya tangawizi ambayo tayari umekwisha kuiponda ponda, changanya na maji. Kama ni kijiko kimoja, tumia maji glass moja, nadhani itakuwa inatosha ili isipooze sana, lakini pia isiwe kali sana kiasi cha kushindwa kunywa. Baada ya hapo, chukua weka kwenye moto, iache ichemke kwa dakika kama 5. Yes, itabadilika rangi kutoka kwenye njano kwenda kwenye brick red kama hii ya kwangu hapo unavyoiona. Na hii tayari kwa kunywa. Unaweza ukanywa asubuhi kitu cha kwanza kabla hujala kitu chochote, au ukanywa usiku kikombe kimoja kabla ya kwenda kulala. Sipendelei kuongeza sukari wala asali. Sukari ni mbaya, tunajua ina tendency ya kuongeza uzito kwa haraka. Asali ni nzuri, ina enzymes, ina vitamins, ina madini, lakini sipendi kuongeza, nataka nipate ukali halisi wa tangawizi, nipate fresh, yes. Lakini kama hutoweza kutumia direct, unaweza kuongeza kijiko kimoja cha asali kupunguza makali ya tangawizi. Kwa kuongezea, tangawizi peke yake haitoshi kusaidia kupunguza uzito. Kumbuka, swala zima la kupunguza uzito inategemea kiwango cha nishati lishe ambacho umekula siku nzima. Nimekwisha kueleza vyakula mbalimbali ambavyo unaweza ukala ili uweze kubalance kiwango cha nishati unachokula kwa siku, lakini sijaishia hapo tu, nimetengenezea program mbalimbali ambazo zinasaidia katika swala zima la kupunguza uzito, ambazo zote nimejitahidi kuziweka katika calorie deficit. Nazingatia uwiano wa urefu pamoja na uzito wa mtu kutengeneza program. Kwa hiyo keep in mind kwamba tangawizi peke yake haitoshi kukufanya wewe ukapunguza uzito, ila jumla ya nishati ambazo unakula kwa siku ndizo zitakazokusaidia upunguze uzito kwa haraka ukiambatanisha na tangawizi. Hakikisha unakula mboga mboga, matunda, vyakula vyenye protini nyingi ili uweze kupunguza uzito au tumbo au manyama uzembe ambayo yamekuwa yakikusumbua kwa muda mrefu. Kama utahitaji msaada zaidi namna gani unaweza ukapangilia chakula, wasiliana nasi kupitia nambari za simu 0683 836293. Tunatoa programu, lakini programu hizi zipo katika mtiririko na mpangilio maalum. Nitaweka link hapo chini ili uziangalie na uone kama unaweza ukapata ukafuatiliza au namna gani vipi. Okay, asanteni kwa kuangalia video yangu kwa siku ya leo, japokuwa naumwa kidogo, hata sauti yangu haiko vizuri, lakini nimeona siku isipite, lazima niwaambie chochote, inaweza ikamsaidia mtu yoyote hapo popote ulipo. Kwaherini na tuonane kipindi kijacho. Mimi naitwa Joan Thomas, ni mhamasishaji lakini pia mshauri katika masuala ya mazoezi na chakula. Goodbye, see you next time.